Huenda swala la mzozo wa ardhi katika kaunti ya Kilifi na eneo la Pwani kwa jumla likapata suluhu baada ya wadau mbalimbali ikiwemo Wizara ya Usalama wa Ndani, ile ya Ardhi na wadau mbalimbali wa masuala ya ardhi kuingilia kati swala hili ili kuibuka na suluhu. Waziri wa Usalama wa Ndani Kipchumba Murkomen amehakikishia wakazi wa kaunti ya Kilifi kwamba Wizara ya Usalama kwa ushirikiano na ile ya Ardhi nchini pamoja na wadau mbalimbali watahakikisha swala tata la ardhi linatatuliwa. Waziri Murkomen amesema mikakati imeidhinishwa kuhakikisha wakazi wanapata hati miliki za ardhi ili kusitisha mizozo ya ardhi sawa na watu kufurushwa katika ardhi zao wanazoishi tangu jadi. Katika kikao na wanahabari mjini Kilifi wakati wa ziara yake ya kutathmini masuala ya kiusalama katika ukanda wa Pwani, Waziri Murkomen amelionya kundi la vijana la Timu Mashamba linaloendeleza uvamizi wa ardhi kwamba watakabiliwa kikamilifu.
There is also a gang here whose focus is on, they call themselves Team Mashamba. They try to invade people's private property and harass them. So again, it is true, like you say, that also political actors are involved in this county. And in the past, action has been taken against the even elected leaders. And going forward, based on our discussions today, we will not fear if we find individuals that are involved in invading people's lands and using young people or gangs to invade people's private property. As I said, we will take legal action on all of them.
Wakati huo amewataka wakazi ambao walipoteza wapendwa wao katika msitu wa Shakahola kujitokeza na kufanyiwa vipimo vya vinasaba, yani DNA, ili kubaini miili ya wapendwa wao katika makafani ya hospitali ya Malindi na kupewa miili hiyo kwa ajili ya mazishi.
The other issue that is of concern is, of course, people of Kenya want to know what's happening with the Shakahola investigations. Part of the issues we are trying to do is to make sure that we expedite the investigations. We expedite also the work that is being done by the government chemist in terms of investigations and scientific evidence that is being extracted. But also, we are still appealing to many Kenyans who feel like their loved ones could have been lost, so that they present the samples necessary for us for matching the DNA. But also, we know that the government chemist will need further resources to complete this process.
Huenda wakazi wa eneo la Pwani hususan katika kaunti ya Kilifi wakapata afueni katika swala la mzozo wa ardhi ambao limedumu kwa muda mrefu baada ya waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen kuweza kuthibitisha kwamba swala hilo litakwenda kutatuliwa na kuafikiwa ili wakazi waweze kupata hati miliki za ardhi, kusitisha mizozo ambayo imekuwa ikishuhudiwa kwa muda mrefu, wakazi wengi wakiweza kufurushwa katika ardhi zao. Sasa suluhu litakwenda kupatikana. Nikiripotia Coco FM, mimi ni Mwahoka Mtsumi.
Coco FM, ladha ya Pwani.